Wakolosai 1:13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Nisikilize kwa makini sana leo, siku wiki ya kwanza ya mwezi wa kwanza 24. Ukawaambie na wengine ambao hawapo. Naona wengi hawapo. Aliyeniaga ni mmoja tu, yule ambaye anapeleka mtoto Morogoro, Hosea. Lakini wengine sina taarifa za kuagwa. Naye alituokoa katika nguvu za giza la kwanza. Naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza. Huyo ni Yesu. La pili aliyofanya Yesu, alituhamisha. Kwanza alituokoa na nguvu za giza, lakini pili alituhamisha. Maana yake utu wa ndani unahama. Maisha ya ndani yanahama. Unakuwa mtu mwingine kabisa. Usipohama, yako mateso yatakayoendelea kukutesa. Maana yako ndani ya familia, yako ndani ya ukoo, hayawezi kuondoka bila wewe mwenyewe kuhama katika ulimwengu wa roho. Watu wengi wanapoota ndoto wanapuuzia. Ukiota unapigwa, unachazwa viboko mwilini, rohoni kwenye ndoto, ujue kesho utapigwa mwilini. Ukiota unakimbia, ujue kesho utakimbia mwilini. Ukiota unalia, ujue kesho mwilini utalia. Maana inatakiwa ushinde rohoni, nje kunakuwa na ushindi pia. Watu wengi waliokoka wanapuuzia, hata hapa wapo. Wakiota waandika hata kuandika. Aliota amelala na njaa, analala na njaa kesho. Maana kukataa kulala na njaa. Lazima ukatae katika ulimwengu wa roho kwanza. Yesu alichofanya, alituokoa kwanza. Baada ya kukuokoa akakuhamisha kutoka ufalme mwingine kwenda ufalme mwingine. Edisa hajapanga. Mama Sebo, wakati unahama kwenye nyumba yako, ikuja kwenye nyumba yako, kuna kitu ilibakiza kwenye nyumba ya kupanga? Ulibeba vyote. Uchafu ulifanyaje? Ulifagia? Mtu anapohama anasema hey, anasafisha nyumba, ambia nyumba yako, chumba chako hicho. Anahama, hakuna, habakizi kijiko kwamba anakuja kaja kuchukua. Sasa wengi wanaokoka, kuna mahali mnabakiza bakiza. Kanabakia kachitu mahali fulani. 24, mwambie Bwana kusaidie uhame. Kama kuna roho inakufuatilia katika ulimwengu wa roho, mwambie Bwana amenisamehe, amechukua dhambi zangu nyingi, amezitupa nyuma yangu, kisha amenihamisha mimi. Ahame. Kushindwa usihame naye. Watu wengi sana, wengi sana, hasa kizazi hiki, wengi sana. Jana nilikuwa kwenye msiba wa ndugu zangu wengi tu, walikuwa kama 40 50 hivi. Nikakutana na mzee mmoja Ana miaka nafikiri kwenye 60 na kitu. Akaniambia, mchungaji, nimekutana na mtu mmoja alienda Ulaya. Alipofika Ulaya akaniambia, fulani ase, hey, huko kwenu ni duniani, huko Ulaya ni mbinguni kabisa, si tumefika. Mchungaji alikosea kuniambia nisinywe pombe, alikosea mchungaji wangu. Ningemwona ningemtandika makofi. Kwa kuwa amefika Ulaya hakuna, yani ni safi. Yaani ameona hakuna shida. Amesahau kwamba yeye ni udongo, hata Ulaya atazikwa. Hakikisha unaposema nimeamua kuokoka, unahama kweli kweli. Yaani Mungu ajivunie kuwepo kwako chini ya jua. Hakikisha unahama. Kuna maroho madogo madogo kwenye ukoo. Kwetu kulikuwa na roho moja ya kunywa pombe wengi sana. Babu yangu alikuwa na wake watano, alikuwa anakunywa pombe sana. Wengine walikuwa ni wanyimi. Sasa katokea baba yangu mdogo, yeye akinua nyama leo kilo 2, zikipikwa anahesabu vipande 1 2 mpaka 30 au 40. Yaani mkila ninyi watoto kwa mara ya kwanza, itakayobaki mama hawezi kugusa, ni ya kwake tu. Nyimi. Umeokoka unabaki na unyimi. Anakuja mwingine anasema, karibu chungu, nasukumia chini ya kabati. Toa mule vyote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua siku hizi kuna washirika mko hapa, huwezi kujua kama fulani ameana njaa. Sababu Roho Mtakatifu humshirikishi. Ila kuna watu wameana njaa wiki hii. Lakini hakuna anayejua kwa sababu unatembea tu, unatembea, yani wokovu ni wa kawaida. Yani hauna mawasiliano, ulihamaje? Hakikisha unaposema nimeokoka, uhame utu wa kale ufe, usiwepo tena. 24 wa mtu wa ajabu, ulikuwa utumiki, tumika sasa. Umepewa mwaka, sio umepewa mwaka kuja ibadani tu. Nakuja ibadani, unarudi nyumbani. Umepewa mwaka mwingine, tazama leo umekuja ibadani, wangapi hawapo ibadani leo? Fulani sijamuona. Ibada kisha naenda kumtembelea. Huo ni utumishi. Huo ndio utumishi ambao natakiwa tuige. Fulani sijamuona, kuna shida gani? Yesu wangu, sijamuona na shida gani? Lakini leo hiyo roho kwa watu wengi imekufa. Ibada ikiisha, naona ni mpango ya kesho Jumatatu. Mbio. Wakati mimi naokoka, isipoonekana ibada ni tu jioni, vijana watatu hao. Musa vipi? Hapana, sio sawa. Lakini leo vijana hawaulizani. Wamama hawaulizani. Hata shemasi ukimuuliza hivi, yule fulani wa Kimani una taarifa zake? Sina. Namba zake ninazo. Kwa nini una taarifa? Sina salio. Lakini ungemwambia bwana nipe salio, huyu ndugu yangu ni yuko wapi? Uko wapi mama? Kuna shida gani? Hii ni 24. Tunapaswa kuhimizana katika ulimwengu wa roho tufanikiwe. Ubinafsi unaitesa kanisa la leo Tanzania. Mimi anaitesa kanisa. Mimi anatesa madhabahu. Mimi anasumbua sana. Mimi ni mwenyewe tu. Hapana. Cheki 24, unawaza kutumikaje? Unafikiri nini? Umehamaje 23 kuingia 24? Umehama ukiwa na huruma kwa ajili ya mtu mwingine, au umehama yeye atajua mwenyewe, atajua mwenyewe? Umehamaje? Kuna watu siwaona muda mrefu kanisani hapa. Siona.
Umehamaje 24 kwenda, umehamaje? Umetokaje? Sikia, kazi ya Yesu Golgotha. Unajua mpaka Yesu anakuja duniani ili mgharimu sana. Haikuwa rahisi kuvua enzi halafu aje duniani. Haikuwa rahisi. Haikuwa kazi nyepesi. Usiimbe tu, usisome tu maandiko. Haikuwa kazi nyepesi. Wewe na mimi tusingeweza na hatuwezi kuvua heshima yetu. Na mtu hawezi kuvua heshima kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hubiri kwa matendo. Umevukaje 23? Umehamaje? Sikia, wachungaji wa EAGT, sio rahisi sana kuomba sadaka kwa washirika wa kanisani wa hapa. Wa hapa nawaambiaga tu nauli. Kama radio wapo juzi, nauli nilikuwa sina. Halafu tunakwenda wawili. Halafu nikajua usafiri wa usiku, mvua inanyesha ni shida, na kweli. Nikamwambia Joshua mwanangu twende, tukaenda. Fika kwa akatuambia satellite leo haiko vizuri mchungaji. Na kwa sababu mimi urudi Ijumaa. Tukatoka pale tukapanda bodaboda, tukapanda daladala, kufika Buguruni tu watu binadamu kama majani, mvua inanyesha, tutafikaje Buguruni nyumbani Joshua? Hapa hapa dawa hakuna, hapa ni bodaboda mpaka Gongo la Mboto. Tu! Mikati ya nyuma, dereva mbele. Tu! Fika umo umo Vingunguti, magari yamekaa kama ni mti vile, hayaondoki, yamekaa tu hapo. Foleni njia zimezibwa. Sisi tukawapita tukawahi kufika hapa. Bora tungeenda na 2000 tungerudije? Hapa naona mchungaji barabarani. Unajua ukishaonekana kwenye magazeti na kwenye TV, watu wengine wanamweka sura. Usimuone kwenye TV. Sasa nagombana gombana madaladala ndio nini? Hivi anawashirika kweli naye? Anajitapatapa tu. Wapo kiwaambia sema najua mchungaji, najua mchungaji. Hakikisha mshirika wa Kisima cha Uzima, jiulize umehamaje 23 kwenda 24. Yeye alituokoa katika nguvu za giza. Nguvu za giza zinatesa familia. Na kuna watu wanateseka mpaka sasa hivi hapa. Mko hapo unateseka na roho za ukoo. Binti yana alishuhudia, mlisikia habari zake. Kuna magonjwa mengine ni kwenye ukoo, kuna vifungo vingine ni kwenye ukoo, kuna kamba zingine zinatoka kwenye ukoo. Lazima uvue, lazima uhame. Lazima umaanishe rohoni, ninaondoka. Sikia, mimi niliondoka mwaka fulani, kwetu walikuwa na kufa kufa tu ovyo. Mchungaji kaniambia, Musa, ukitaka kwenu wasife, omba namna hii, maanisha kwenu hatakufa ovyo ovyo. Nikaomba kweli. Nikamwambia watu wazima wafe wenye umri wa kutosha, na mimi pia nione vitukuu vyangu, sio wajukuu, vitukuu nivione. Nilifunga, nilikuwa napita kama upepo hivi, nafikiri kuanguka. Eti nazuia wengine wasife huko, hata wengine hata wanikumbuki, wala wengine hawathamini, lakini niliwaombea. Wewe unafikiri rahisi kuwa na mama kama wewe unanitemea kuwa na mama rahisi rahisi tu. Hama. Ukigundua tu kwenye ukoo kuna katatizo, shetani na hama. Usinifuate. Taja baba alifanya moja na hama na kukataa, natoka kwenye njia za babu na bibi wa kwanza mpaka unahama ili uwe salama. Wengine mna magonjwa kila mwaka, tarehe zile zile unaumwa. Unafikiri ugonjwa wa kawaida? Ukishaona unaumwa kila mwaka tarehe zile zile, Hapa kuna namna. Mwambie hapana, hii sio yangu. Aliniokoa katika nguvu, aliniokoa Yesu katika nguvu za giza. Maana yake kuna wachawi, kuna waganga, yako mabaya yanatokana na ukoo wa kwako. Wengine wanaachana achana tu kila mwaka. Akiolewa anaachana. Wengine huko hapa na wanaume mpaka watano, walikuwa ukaacha, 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 ukaacha. Au kaachika, ukaachika. Angalia bibi alifanyaje, shangazi alifanyaje, waliachika achika, ujue na utaachika achika. Ile ni roho ikatae. Itatesa mpaka na wajukuu zako. Hama vizuri. Mwambie Bwana kabisa nimeokoka, siigizi kabisa. Mama mmoja jana ameshuhudia kwenye msiba akasema, wapendwa, naomba mniombee, mimi sio mhubiri, lakini mniombee niwe nafagia kanisa mpaka Yesu alikuta nafagia kanisani, maana mimi sina kipawa kingine ni kufagia kanisani. Yeye akifagia kanisani anasikia raha. Lakini mtu mwingine akutumia kanisani hataki. Ngoja nikuonyeshe mfano utaelewa tu. Hiki hapa kinakaga hapa. Hiki kinaweza kidondoka hivi. Mpaka hajaone mtu. Yule ameona, yule ameona, yule ameona, lakini kwenda kurudisha pale juu. Ni kazi ya shemasi. Wewe unatumikaje? Unatumika pamoja na shemasi? Kutumika nyumbani mwa Mungu ni kila mtu ana nafasi ya kutumika popote nyumbani mwa Mungu, ili uwe na sababu ya kujieleza wakati mabaya yatakapofika. Mabaya yakifika, mwambie shetani, namkumbusha Mungu wangu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mimi mchungaji siwezi kufagia, siwezi kufagia mimi. Kwa sababu gani? Yaani nikifagia uchungaji unaondoka au? Unakufa uchungaji nikifagia? Yaani heshima yangu inaondoka nikifagia? Napalilia taji yangu. Ukinikuta nafagia usinimuulize mchungaji sasa acha, usiniambie niache. Napalilia taji yangu mimi, maana nitalipwa mimi. Wakati nalipwa wewe na wewe utakuwa unalipwa peke yako. Hakikisha mwaka huu unatumika kwa namna nyingine kuwasaidia wengine. Kuwasaidia wengine. Alifanya mambo matatu. Alituokoa kwanza, afa akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Alituhamisha, sio kwa, akatuingiza mpaka ndani huko. Hey, kaeni huku ndani, huku ndani ndiko baba yangu aliko, kaeni hapa. Akatuingiza kwenye pendo la baba, akatuingiza ndani. Hatukuacha sebuleni, alituingiza ndani. Hakutuacha nje, tungeliwa na simba, akatuingiza ndani. Tungeteseka, akatuingiza ndani. Amua mwaka huu utamtumikia Mungu kwa kiasi gani. Ili mgharimu sana Yesu kuja duniani, kuvua enzi, kisha kifo, kisha damu, uhai ukaondoka. Je, unaweza kutoa uhai wako kwa ajili ya wengine? Unaweza? Alituokoa, akatuhamisha, akatuingiza ndani ya pendo la mwana wake, ili tusionewe na magonjwa ambukizi, tusione na maroho ya ukoo. Baba aliugua mgongo na mimi mgongo. Baba aliugua nyonga na mimi nyonga. Alikuwa na tumbo na mimi tumbo. Alikuwa haoni na mimi sioni. Alikuwa na kichwa na mimi hapana, hapana, hapana. Yesu alituokoa akatuhamisha. Ukikaa na Yesu vizuri hautateseka. Ila ukiigiza igiza tu, kuna watu wanaigizaga. Tafadhali usiigize. Naye alituokoa, akatuhamisha, Akatuingiza kwenye upendo lake. Mungu Baba amejaa rehema nyingi wapendwa. Yaani kama Mungu angehesabu uovu tulionao tusingesimama. Na wengine hapa vioni mlisema uongo hapa. Na jina ukabadilisha mimi. Kuna wengine hapa mlinunua mpaka majina shuleni mlinunua jina lingine. Na utoto ukiferi unaandika jina jingine. Mungu asema na warehemu tu. Haikumbuki mabaya, hakumbuki uovu. Angekumbuka mabaya. Hey, wengine tulikunywa pombe sana, tulitukana sana, tulifanya mabaya mengi mengi mengi. Bwana alipokuja kutuokoa akachukua madhambi akayatupa nyuma yake. Akamuona Yesu ndani yangu, akamuona Yesu ndani yako. Ndio maana anapaswa kuwa na upendo usio na sababu kwa ajili ya mtu mwingine. Uongozi wa Roho Mtakatifu akikwambia msubiri, subiri. Akisema subiri. Mwambie 24, Bwana nataka uniongoze. Nataka unimiliki. Kuna wimbo tunaimbaga hapa lakini watu hawanielewagi. Wakati naimba wimbo nasema hivi: mapenzi yako yafanyike, mapenzi yangu yavunjike kama mti. Ninakubali uwe Bwana, ni mali yako chwa. Hey, kuwa mali ya Kristo sio mchezo. Yaani Bwana tawale vyote ulivyo navyo vyote. We! Sio kazi nyepesi. Yaani Bwana tawale. Bwana miliki moyo wako, akili yako, vyo atawale. Wapendo, sio kazi nyepesi. Ninakubali unita wewe. Hey. Hey. Nakubali nitawale. Niumie kwa ajili ya mwingine. Nipigwe kwa ajili ya mtu mwingine. Hey, wewe usifanye mchezo. Unisingiziwe kwa ajili ya mtu mwingine. Wewe Monica singiziwe. Hey, paseme basi ni mimi, mwacheni Monica. Wewe thubutu yako. Taa miguu yangu wanaimba, milindima wanaimba, lakini haonewa mwingine je mwingine huyo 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 huyo, hata kama hakufai ni huyo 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 huyo, hasemi mwacheni badala yangu. Antukane mimi sasa hapa, mwache hipi, mwache Monica, thubutu. Wakikwazana tu kidogo hii mpaka pale kwenye nani. Hey! Teseka kwa ajili ya mwingine, tukani kwa ajili ya mwingine, useme amen. Ni wokovu unaotoka kwenye shina la Kristo Yesu. Edmund pale nikimpiga ngumi sasa hivi kanisani, kesho aje na kwaya anaacha na hama, sio mwalimu tena. Yule pale. Pa na kwaya naacha, ujinga gani, kazi gani? Huyo kinyerezi. Huyo kimani na ene amekwazwa tu kidogo. Yesu alikwazwa mpaka akatukanwa, wewe pepo Beelzebuli, akasema amen. Unaweza kusema amen kwenye jaribu? Edward hapa nikimwona kibana nasema wewe wewe, hata kama ni na hama na kanisa, nikimwona kofi sasa hivi hapa. Pa! Kumbe umejaribiwa huyo. Mama Lili, hapana baba sasa sio mchungaji, shetani amenipiga kofi kanisani. Kumbe unaweza kustahimili haya. Ukiguswa je? Unajua jaribu, unaposoma habari za Yusufu, unasoma soma na kutafakari. Ungekuwa kaka zako ndio wamekuuzi wewe. Wewe Edisa wamekuuzi, wamekuuza kabisa. Alafu wanakuja na mapunda njaa kwao, nimetia ndani hawa. Wajinga wa sasa mimi ndio waziri. Pia ndani. Wape kazi ngumu. Tia pingu. Wape na mizigo. Fanya kazi. Afikiri vipi? Nyinyi ndio mliniuza. Sasa mmenikuta mimi ndio mwenyewe. Akasema hapana. Ni ndugu zangu. Mimi nasema kaenda kwa akalia. Umekuja kaka zangu.
Mungu amekuja kaka zangu, amekuja. Wape chakula na kila kitu na fedha zao warudishie. Pakia magunia na hela zenu hizo. Alafu akuambia kama pesa amewarudishia, wakaondoka mbio mbio. Wanafika njiani ili wapate maji, wanaangalia fedha zimo kwenye magunia. Ye. Nafanyaje jamani? Ameturudishia fedha, ametutega mtego. Wakati pale anasema nyinyi, Bwana. Tia ndani hawa, sumbua sumbua hawa. Mtu wa Mungu, kisha jaa, ukisha tubu dhambi, usiwe na chochote, taka kuiona mbingu. Wapendwa, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya, na wanaoingia wamehama toka ulimwengu wa zamani, wameingia ulimwengu wakiwa wapya kabisa, wameondoka na makorokoro ya ukoo, na magonjwa yamewaacha, na maroho yamewaacha. Wanatembea wakiwa ni wapya. Watu hawa wana huruma kwa ajili ya wengine, wana upendo kwa ajili ya watu wengine, wanalia, wanakesha, wanaomboleza, wanatoa muda kwenda kumtazama mtu mwingine. Mimi sio kabila langu, lakini namjali sana. Kwa siku moja Bwana atanipangusa machozi. Simama. Na uwe na hakika ukitenda mema unaongezwa miaka. Matendo mema yanaongeza umri wa mtu. Jambo dogo sana kama halifai, lakini nasikia nikwambie mbele za uso wa Mungu, wewe uliyehama mwambie Bwana umeniokoa 24, niingize kwa hatua nyingine. Usiende kwa baba. Yule mwanangu alipopigiwa simu na shemeji yake, niona kama huyu dada vipi anajali mtoto. Sasa kaniambia inaonekana na mawazo mengi, mpigie mwenyewe simu. Akapokea. Nikamwambia sasa unaotaje? Akasema mabaya. Nikamwambia okay, mtoto mlete kwenye madhabahu. Dawa nyingine sio hospitali, dawa sio daktari. Mlete kwanza kwenye madhabahu. Itakuwa ni mwisho wa kwenda Muhimbili, kawaambia na wengine. Yesu anapofanya jambo, anafanya utukufu unamrudia, wala sio mchungaji. Mwaka huu tamani kufanya vizuri, tamani kutumika vizuri. Najua watu wengi wana mahitaji mbalimbali, lakini ili Bwana ahusike na mahitaji yako, ili Bwana ahusike na afya uzao wako ambao kesho wanaanza shule, hakikisha unawaza vema kumtumikia Bwana 24. Simama kwa miguu yako. Si mimi, si akili zangu,